Bwana, mwaka huu nimejipanga na nitahakikisha kila event MZEE WA BWAX siwezi kunikosa na mangoma. Nadhani juzi juzi kama siku mbili nimeachia nyimbo yangu mpya. Nyimbo yangu mpya inaitwa Unikome. Kwa hiyo kiukweli nimejipanga 2020. Ya, sitowaangusha mashabiki zangu, waendelee kunisupport, waendelee kuniamini.
Ya, na MZEE WA BWAX unaonekana mtu ambaye kwa sasa hivi kwenye mziki wa Singeli kama umeikamata vile. Umeona vitu ambavyo unaifanya kwenye majukwaa yako ambao huwa una perform. Kitu gani kinakutengenezea confidence namna hii mpaka unafanya vitu vikubwa kwenye majukwaa?
Kujiamini, kuwa na ubunifu. Inabidi mwanamsanii lazima ujiamini, uwe na ubunifu. Kwa hiyo mimi tofauti ukiangalia show zangu kila siku waga mimi naamsha tu. Kila ya.
Wewe unahisi wasanii wengine wa Singeli wanashindwa kumove kwa sababu wanakosa kujiamini ama ni aje?
Ya, wengine wajiamini, ubunifu hawana, wapo wamelizika tu, hawajiongezi. Ya, unajua msanii akipata hiti moja na ana relax, hajiongezi. Umeona bwana, hana ubunifu tena mwingine wa kusema kufikiria kesho. Ya, ndio maana mimi kila event hapa Tanzania hapa kwetu huwezi kunikosa MZEE WA BWAX. Event kubwa zote.
Mwaka jana katika vitu ambavyo tuliwahi kupiga story, tuliwahi kuongea, ulituahidi kuwa mwaka huu utakapoingia kuna kolabo kubwa ambazo utaziachia. Vipi tunaweza kuwa watu labda tuulize zinatoka lini ama bado tuendelee kusikilizia kolabo hizo muda?
Kolabo zipo tumefanya na wasanii wa hapa kwetu, wakubwa zangu Bongo Flava, ushanisoma. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na utaratibu. Juzi nimeachia ngoma yangu hii mpya inaitwa Unikome. Kwa hiyo tunasubiri siku kadhaa iende, tunaachia, tunaanza sasa kufumua hizo kolabo sasa. Yeah.
MZEE WA BWAX mzee, tumeona wasanii wa Bongo Flava wanaachia album. Kwa upande wa Singeli nyinyi vipi na 2020 ndio hii hapa mwanangu?
Bwana, mipango hiyo ipo na si wasanii wa Singeli kuachia albamu. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa, kipo vizuri. Ushanisoma, tumeongea, kimefanyiwa kazi. Kwa hiyo tunasubiri saa, tuna muda na sisi tuanze kuachia albamu zetu.
Lakini vile vile mmekuwa mnakawia sana kwenye utoaji wa video. Mara nyingi sana mnaanza audio alafu baada hapo namaliza miezi mitatu minne ndio video. Hapa inakuwa changamoto kubwa ni nini mzee?
Management sijajua. Haya ni mambo ya management. Kwa hiyo sinajua, siwezi kujua. Mimi huwaga natumwa tu. Yeah.
Kwenye soko la mziki wa Singeli sasa hivi Tanzania unaitazamaje nje ya mipaka ya Tanzania 2020?
Tuna mipango muziki wa Singeli ufike mbali zaidi kama miziki mingine ilivyofika mbali. Kwa hiyo naamini ya Mwenyezi Mungu na mimi ndo nitaupeleka muziki wa Singeli mbali huko Afrika na Mashariki, huko mbele mbele huko. Yeah.
Bwax, kabla hujapanda stejini, kitu gani ambacho unawaza washabiki zako waonyeshe?
Na
Kabla hujapanda stejini, kitu gani ambacho unawaza washabiki zako waonyeshe kitu tofauti na show labda iliyopita hivi na hivi?
ubunifu, ndio maana nazungumzia kitu kile, lazima uwe na ubunifu. Kila show hii nimekuja hivi, show nyingine nitaingia vile, show hii nitaanza hivi, ni ubunifu. Yeah.